E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee yote wana Together tuweze kuona bwana, watu wengi sana ni wametia comment kwenye hiki ambacho Rita kaweza kukifanya. Ameposti screenshot ya video akiwa na Diamond Platnumz, lakini kwa haraka sana akawa amefuta. Lakini wambea tayari wakawa wameinyaka na wakatambua watu walioko pale. Aliyekaa kwa pembeni hapo ni Simba la Masimba. Mkononi hapo unaona tatuu zake, kicheni hicho cha mkononi kila siku aga anacho kwenye mapicha pamoja na mavideo mbalimbali. Lakini pia huyu aliyevaa hiyo pete ni Rita na hiyo pete ni ya Simba. Sasa Rita amefuta, lakini wambea tayari wako nayo hiyo kitu. Sasa watu wanajiuliza kwamba kwa nini aposti na kufuta haraka. Huyu akaja akasema hii posti haihusiani na Zuchu. Sasa ole wenu mtu amwatake Zuchu. Huyu akasema kwamba huyo mganga wa Rita anaweza kutusaidia tukaleta kombe la CAF Bongo. Huyu akaja akasema niliwaambia huyu ndo King'ang'a Promax, Zuchu anasingiziwa tu. Huyu demu ndo King'ang'a balaa. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu anatumika siku zote, kama hutaki poteza mtaji kuna kila mbinu. Huyu sijaandika madudo gani. Huyu akaja akasema kwamba ila huyo binti bwana anahangaika sana isee, kaa kama kuku yani. Huyu akaja akasema usiwahi washauri watu waliowahi onana uchi. Huyu akaja akasema kwamba wamuache Zuhura wa watu jamani, make anasema kwamba make huyu danga kwamba make madanga hawana mikole. Anasema kwamba jambo la siri analifanya dhahiri, ili uweje, mpuuzi tu huyo. Kwa sababu kwamba nani yupo free jamani, anasema aje tumalize hii konyagi. Huyu akaja akasema kwamba za siku nyingi hizo kaona haongelewi so kaamua kuyazua tena. So watu wanasema kuwa hizo picha ni za siku nyingi bwana. Hizo video labda ni mafaili tu ambayo Rita yuko nayo. So ameona haongelewi so akaamua kuyazua. Yeye akaja akasema kwamba akitoka hapo anaenda kuongeza wigi lingine kwamba akitoka hapo anaenda kuongeza wigi lingine la kuomba misamaha. Huyu akaja akasema pia kwamba aende zake huyo naye. Huyu akaja akasema kwamba ameanza kuokota vipicha vya gallery. Rita huna jipya, kuposti VDBT. Anasema ushaliwa umeachwa na hakuna siku bwana ataposti hata kidole chako, hata Mange Kimambi kashakuita mchepuko. Huyu akaja akasema kwamba kumbe bado hawa wanamongoana. Huyu akaja akasema kwamba huyu dem bwana anahangaika sana na kujizalilisha tu kama fala. Huyu akaja akasema Mange Kimambi njoo uone jamani, Zuchu anapitia mengi sana, ni mwanamke shupavu. Huyu akaja akasema kwamba itafika wakati Zuchu na watu wanaobet watakuwa pamoja, yani addicted, huwezi umia tena wala nini, au fungwe ushindwe ni sawa tu. Huyu akaja akasema pia kwamba msichana anapenda sana ekaeka huyo, anasema sie tuko busy na Manara, hebu tuache. Kwa sababu kwamba Zuchu kwamba Zuchu afocus tu na muziki wake sa mapenzi kwamba afocus tu na muziki wake ambless Dogo Paten. Huyu akaja akasema pia kwamba hii ni maajabu, ila huyo bwana dem ni kupe baraa, yani ni ruba. Huyu akaja akasema kwamba huyu ni kupe au ruba, ila kulazimisha mambo du, kwa sababu kwamba fanya mpango muda wa kulala huu. Huyu akaja akasema kwamba aliliwa kama video queen, video vixen. So picha lazima awe nazo. Pia Diamond Platnumz ni mnoma sana, kwani sio kipindi cha kabla video vixen ya wimbo wake na kwani si baada ya kumaliza kazi si wangekuwa wanaendelea? Sijui ana maana gani. Yeye akaja akasema Diamond huwa simwamini hata kidogo, yule ukute anamla kimya kimya huyu. Nakumbuka mengi enzi za timu Wema Peni, ikaja timu Zari na Wema, ikaja timu Hamisa na Wema, nani mwingine nimemsahau katika watu ambao usiwawekee dhamana.
ya kuachana ni Diamond Platnumz. We subutu, anasema alikuwa anavuruga huyo. Anaanza na Zari, anasema ni project, sina mahusiano naye. Kumbe bwana wana mahusiano, na hapo hapo anaenda kwa Wema Sepetu. Huyu akaja akasema kwamba lakini jamani, hii itakuwa ni ya muda tu, aliificha ili aje kwamba ili aje atumie kama kombora kwa Zuchu. Kwa sababu kwamba kama ni kweli basi sio kama ni kweli sio vya zamani na anajiamini, mbona akiposti anafuta, anaogopa nini? Huyu akaja akasema pia kwamba usikute mzee Diamond Platnumz anapiga kimya kimya bado. Huyu akaja akasema kwamba du, brother alikuwa ameenda kupiga. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kodi inalipwa bwana we. Haya wanaume bwana, wacheni ujinga, mwenzenu analipa kodi. Huyu akaja akasema kwamba lo, huku Barcelona na Yamal huko Manara ndege kanasa tunduni, huku Simba anazidi tofoa haka katoto. Anasema kwamba basi kuna kitu kanampa Zuchu hampi. Huyu akaja akasema kwamba wanawake jamani, kweli mwalimu wetu alikuwa ni kipofu. Anasema kwamba yani mtu akupeleke polisi halafu bado uendelee kutoka naye kimapenzi du. Huyu akaja akasema dua ni ile ile, Mungu atuepushe na marafiki wajinga wajinga. Huyu akasema kwamba I'm going to marry Zuchu guys, I don't want her to get depressed or heart attack. So ndio hivyo. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kalala sasa hivi asubuhi tunaamka na matarumbeta. Huyu akaja akasema ila huyu binti bwana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba Snapchat zina tarehe jamani, atuoneshe tarehe.